Ng'ang'a, tukiangazia masuala juzi, Rigathi Gachagua ambaye alikuwa wakati mmoja naibu wa rais aliweza kuzungumza mambo ambao ni kweli iliweza kutetemesha pia nchi, manake kuna baadhi ya siri ambazo aliweza kuzitoa pale siri akisema kwamba Farouk Kibet, kina Sudi ni baadhi ya wale ambao wana control kule State House. Wanasema one ndio co-president na hakuna mtu mwingine hapo anafanya kitu kama hajaambiwa. Hauna ule ama una usemi kule. Ni kumaanisha kwamba sasa hivi rais mahali amefika na advisiwa na watu ambao hawana maarifa ama tajriba ya kuweza kumadvise kile ambacho anafaa kufanya, na labda sasa hivi tukifikia hapa twende wapi?
Umeuliza jambo la maana sana. Niliambianga watu kabla tujafanya uchaguzi 2002, 2022. 2022 niliambia watu wakichagua Ruto watakuwa na shida. Kwa sababu kitu ya kwanza, hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye hawezi kusikiza advice, ushauri. Hata nikushauri utasikia. Hiyo itakuwa ni kazi ngumu. Ya pili, huwezi kuwa, hakuna mtu iko na monopoly ya wisdom. Monopoly ya wisdom kama unajua kila kitu isipokuwa tu Mwenyezi Mungu. Neno la tatu, nataka kuambia kwamba tumeshapotea. Tutafute njia vile ambayo tunaweza pasua turudi katikati kwa njia, but tumeshapotea na hakuna siku tunaweza kukaa vizuri hawa watu wakiwa pale, kwa sababu hawaamini mambo ya change of the country, hawajui mambo ya economy inaenda namna gani. Kazi yao tu ni story ya hadithi ya Kakasuburi. Kwa hivyo ile kitu ambayo anastahili kufanya ni kuchukua hatua, tuone vile ambayo tunaweza fanya ili tuweze kutoka from one step to the other. Yes.
Gachagua alitumia neno incompetent na akaweza kuidhinisha pale na akaweza kusema kwamba President William Samoei Ruto, wale watu ambao wanamwambia ukweli ni baadhi ya watu sasa hivi wanatolewa katika mamlaka, wanareplacewa na watu ambao lazima wakuwe Mr. Yesa. Na juzi umeona kwamba kule Mount Kenya rais ameweza kukaribishwa kule, lakini kuna baadhi ya wale viongozi ambao wamekuwa wakipigiwa makelele kule, lakini Waswahili husema kwamba ukiona mbwa wako anabwekea ama mtu anapiga mbwa wako, ana shida na mbwa, ana shida na mwenye mbwa.
Yeah.
Wasemaje labda?
Gachagua alipiga stamp neno ambayo alikuwa nimewaambia hapo awali. Iliwaambia kwamba ule bwana hana capacity, hana uwezo, na nimesitisha hiyo mara mingi sana. Gachagua amethibitisha kwamba ule akaiweka na kizungu tu, incompetence. Ni mtu ambaye hana uwezo hiyo. Na hiyo nilisemanga hapo awali kama kwamba uwezo ya kutawala inakuwa God given, na huwezi kuniambia kwamba ati utafanya hiyo God given, useme kwamba ukiwa hujapata ati ifanyike, haitawezekana, itakuwa kazi ngumu.
Uko wapi? Nini juu naona kuanza kunyesha nataka kukimbia. Sasa kunyeshewa tena niko na homa. Kwa hiyo
Nataka kuambia mambo tu kidogo tu kuhusu mambo ya fertilizer. Jambo la kwanza nataka kukumbuke kwamba ilikuwa 2020, 2023 wakati ambaye ililetwa fertilizer, 2022 wakati ambaye ililetwa fertilizer. Nataka uangalie Raila mwenyewe akiongea. Raila alisema kwamba hii fertilizer imepeanwa na Russia bure na mmekuja kuambiwa mlipe shilingi 3,000 sijui na nini, wengine wanalipa shilingi 2,000 na nini. Ikapewa Daviski, ilikuwa nakuja iende pande za nani Ukraine, alafu sasa wakakuwa kama wamevurugana, ikawa na ile vita, ikawa kama basi bandilishwe kuja wapi Afrika. Ilipofika hapo ndio wakatafuta mahali ambayo anaweza peana. Walipouliza Suluhu, Suluhu alisema mimi sitaki fertilizer, niko sawa. Ndio ikapewa Kenya. Ilipopewa Kenya ilipelekwa kwa Deviski. Deviski akaenda akaichanganya na mawe, changalawe na akapatia watu. Nina rafiki yangu mwenyewe ambaye alikuwa naye, alikuwa mmoja wa wale ambao alikuwa anapeleka hizo vitu. Huyu bwana alichukua ngunia 5 akaangalia yeye mwenyewe. Na kutoka hapo Kinari alikuta nusu yake ni mawe. Ikamshangaza atapeleka wapi. Jambo ambalo alifanya haiwezi kufurahisha hata mjinga.
Na wakati ambaye Raila alisema akanyamaza, na hiyo story kaisha. Tukajaribu kuiongelelea, tukaona kama sisi tunapika kazi ya bure, hakuna mtu ambaye anakusikia kama umeongea jambo la maana. Lakini mwishowe Gachagua mwenyewe amesimama na akathibitisha, ambaye huyu ni mndani wake, akasema kwamba hii ilikuwa imepeanwa bure. Hiyo ni shahidi walio hai, hakuna ubaya, ni jambo ambalo alikuwa nimekuambia. Nia yetu kamili kuelezea watu hapo awali kabla ya kuelezea kabla jambo linafanyika, inakuanga ni nia uelewe kabla hujafanyiwa matatizo ama hujafanyiwa matendo. Kwa hivyo kama tuliwaambia na mkutia maanani, basi ole wenu, kwa sababu sisi hatuna ubaya. Jambo tulikuwa tumewaambia kwamba hii fertilizer ni ya bure na mambo ilienda hivyo hasara. Kwa hivyo ule ambaye aliibiwa ilikuwa shauri yake, kwa sababu tulikuwa tumemwambia hapo awali hii fertilizer ni ya bure, unastahili kupewa bure. Ukaambiwa huu si umeuziwa bei rahisi, umeuziwa bei rahisi na ni kitu ya bure, na ilikuwa imekaa baharini kwa muda. Hii ni kitu ambayo unastahili kuwa kama umeiangalia kweli. Baadhi ya wale ambao wanaongea mambo kama hayo, wengine hupigwa hata makofi pana huko, si kwa maofisi zingine, si kwa ma state house, na wengine hufanyiwa matendo ambayo haifai. Lakini kwa sababu wewe hutaki kusema, unasema serikali ni yako, ole wako, kwa sababu siku moja itafika na utakumbuka kwamba ni jambo ambalo kwa nimekuambia. Asanteni na Mungu awabariki.